Ile mimba kule nyumbani umeweka wewe, kaweka mwingine. Haya twende, weka. Haya twende namna ile, weka katikati. Haya nyanyua, tuweke mara ya mwisho. Hiyo ni mara ya mwisho. Haya wazee, muangalieni huyu, angalieni lile tumbo kule nyumbani, angalieni damu yake, angalieni damu ya kule kwenye lile tumbo. Ameweka yeye, kaweka mtu mwingine. Hiyo ni mara ya mwisho. Twende sasa. Haya twende, wazee muonesheni, kaweka yeye. Hapana, weka katikati. Kaweka yeye. Hapana. Kaweka yeye. Hapana, hapana, hapana. Shehe umepigwa.
Useme la ilaha illa Allah.
Wazee anataka aone huyu ile mimba kule nyumbani kaweka yeye au amewekewa. Ngambo na ngambo, tureveita kashanga, tureveita kashanga. Muonesheni huyu ameweka yeye au ameweka mtu mwingine. Nyanyua juu kabisa, usawa wa kichwa chako. Aya twende, teremsha taratibu. Ni ya kwake. Ngambo na ngambo, tureveita kashanga zairwa a sana barundisi. Ngambo na ngambo, tureveita kashanga. Makambo zaribi ye, makambo zaribi nene. Mashallah, mke wako mwaminifu mama. Mke wako mwaminifu, mke wako mwaminifu. Na imani ambao akili zenu zinachaji, mtakuwa mnahisi kitu na huenda unavyohisi ikawa ni sawa. Yule ndugu yetu wa kwanza tulimwambia aweke katikati tunguli ituoneshe ule ujauzito wa kwake yeye au kawekewa na mtu mwingine. Tunguli ilikataa, nadhani mliona eh? Kila ukiweka namna hii tunguli inasema hapana. Sio. Au sio? Sio. Sio unachezesha hivi, yaani yenyewe hapo unaweka inagoma. Sawa eh? Akaja mtu mwingine, lakini kabla ya inazungushwa kichwani hivi, au sio? Akaja mtu mwingine akaambiwa, hebu nuia na wewe kwa mkeo ujauzito ule wa kwako, au sio? Weka tunguli. Akaweka tunguli ikakubali. Waislamu, somo hili liko shule ya msingi, kama sio darasa la tatu, kati ya darasa la tatu kipindi kile tunasoma sisi kipindi hicho ilikuwa kama sio darasa la tatu, la nne au la tano, darasa la nne, somo la sumaku. Sumaku ya aina yoyote ina pande mbili. Sumaku ina upande wa kaskazini, lakini sumaku ina upande wa kusini. Sumaku hii ukichukua sehemu pande zinazofanana, ukachukua kaskazini na kaskazini, ukazigusisha sumaku kaskazini na kaskazini, sumaku haiwezi kukubali, inakimbiana. Sawa sawa eh?
Naam.
Lakini sumaku hii ukichukua upande wa kaskazini ukakutanisha na kusini, zinafanyaje? Zinashikana. Ndilo somo lililofanyika hapa. Ina maana hiki kakitengeneza, yani wanakuwaga na vibaya vibaya tu vichafu chafu nini, wewe unaweza kuona jamaa kweli hapa ndo mizimu nini, lakini akili tu akuzuge wewe. Humu ndani kuna sumaku, na hii tunguli, ndani ya hii tunguli pia kuna nini? Kuna sumaku. Upande huu hapa ndiyo ule upande wa kaskazini na kaskazini au kusini na kusini. Hapa haiwezi ikakubali. Jamani, naeleweka vizuri eh? Haiwezi ikakubali. Akizungusha tena namna hii zuga ili ageuze hichi, akigeuze upande mwingine, ukiweka inakubali. Kwa hivyo mimi binafsi, kwa sababu nimekizoea hichi, wewe sasa hivi nikifanya hivi huku utaona ndo kule kule, ukifanya hivi ndo kule kule, lakini mimi nishazoea upande huu ambako najua haiwezi kagusana, kuna kauzi kadogo hapa, yani kiangalia najua hapa, hii hapa huku hakugusi. Upande huu penyewe hakuna hata kauzi, najua huku ndo kule ambako kunafanyaje, kunashika.
Kwa kuwa kila siku nacheza navyo.
We baba, usije kumpiga mke wako. Mke wako mimba ya kwako baba, usije ukazua taharuki bure. Nilikuwa nakuona kimoyo kinadunda dunda.